Hali hatari bado inaendelea kutisha milango ya Tanzania na Zanzibar kwa ujumla.
Kitu cha pili ambacho nilikuwa nataka tukiongelee ni kwamba nilikuwa nataka tuje, we should come up na hashtag ya kuhusu kukataa utalii kwenye nchi yetu. Sasa yani inabidi hii hashtag trend ili mtu yoyote anayefikiria kuja Tanzania kwa ajili ya utalii akutane na hii hashtag na ajue Watanzania sasa hivi hatuko friendly na watalii, kwa sababu tungependa kupata support yao huko kwenye nchi zao wakipigania haki zetu, wakitusaidia sisi kupigania haki zetu, watusaidie kwenye serikali zao ili walete pressure kwenye serikali yetu, na waelewe kwamba Watanzania hatuelewi, waelewe kwamba Watanzania hatumuelewi mtu yoyote ambaye anataka kuja vacation, anataka kuja kuenjoy kwenye nchi ambayo wananchi wanauawa na serikali. Kwa nini wanataka kuja kupumzika kwenye nchi ambayo inashikiliwa kinguvu, inashikiliwa kwa bunduki, na wananchi wake wanaishi kwenye hofu, wananchi wake wanaishi kwenye mateso ya serikali, wananchi wake hawana haki yoyote. Kwa hiyo inabidi tuje up na hashtag na tuje na kampeni rasmi ya kutotaka watalii kwenye nchi yetu. Na pia tuzipush hizi embassies ambazo zipo Tanzania ziweze kupeleka hii message kwa wananchi wake kwamba Watanzania hawako friendly tena na utalii. Hatutaki utalii, hatutaki nini mpaka nchi yetu itakapopata haki. Tunataka hawa watalii watusaidie kwenye nchi zao kudai haki. Okay. So mbali na maandamano, ni lazima pia kama yule jamaa aliyeongea juzi, mbali na maandamano ni lazima pia tuje na tuwe pia na economic resistance kwa hii serikali batili, serikali haramu ambayo sasa hivi inawashikilia Watanzania kwa bunduki, ambao sasa hivi Watanzania wanaishi utumwani. Ni lazima tuicripple hii serikali. Na naposema swala la utalii, I don't know, mimi habari zenu wa Tanzania. Sasa leo nilikuwa nataka tuongelee vitu viwili vya muhimu. Cha kwanza ni kuhusu maandamano ya Disemba 9. Nilikuwa naona this time tubadilishe strategy kidogo. Last time I think moja ya matatizo yaliyojitokeza kwenye maandamano yaliyopita ni kwamba watu hawakuwa na direction kwamba wakutanie wapi. Yani watu walikuwa makundi sehemu tofauti tofauti na kulikuwa kuna confusion ya kwamba watu waelekee wapi. So I think this time it's crucial kwamba kila mkoa, kila mji kuwe kuna sehemu ambayo ndio kila mtu anatakiwa atoke alipotoka, atoke kwake alipotoka na afike kwenye eneo hilo. Siyajui vizuri maeneo ya miji ya Tanzania, lakini kwa mkoa kama Dar ningesuggest kwamba makutano yawe posta ya watu wote. Kwa hiyo naomba kwenye hii post, naomba tushauriane. Je, mnaona hii ni idea nzuri? Tuendelee nayo au nyie mna idea gani? Na kama ni idea nzuri pia tungesuggest kila mji makutano yawe wapi, ili kila mtu anapotoka ndani tarehe 9 ajue anaelekea wapi. Na pia inabidi tuhamasishe maandamano haya yawe ya kila mtu, tusiwachie Gen Z peke yao. At this point nchi nzima tumeumizwa, nchi nzima tumeguswa. Sidhani kama kuna Mtanzania ambaye hajapoteza mtu aliyekuwa anamjua au mtu au hajapoteza mtu kwa mtu ambaye labda anamjua na huyo mtu kampoteza mtu. Sidhani kama yupo. Kwa hiyo kila mtu kaguswa na mauaji haya ambayo watu walikuwa wanadai haki wakaishia kuuawa.
Mimi siogopi kusema, maana juzi nimewaambia, ukiangalia eneo la Zanzibar halikai kama kawaida vile ilikuwa. Wale wageni ambao wangekuwa wameripoti Zanzibar sio kama wenye wako hapo sasa hivi. Kama vile umemsikiliza Mange Kimambi on social media, Wote wanataka kutengeneza hashtag hakuna utalii katika nchi ya Tanzania because we are not at peace. Na hili sasa ndio litaenda kulemaza shughuli za utalii zote Poti Tanganyika na pia Zanzibar. Nilipata feedback na pia nashukuru wana Zanzibar na ninawapenda sana. Kila mtu hapa lazima aweze kuangalilia kile kitu ambacho kinampa pato, anakisustain namna gani. Lakini kama tunahitaji amani ya kudumu katika Tanzania kwa ujumla, mimi ninaonelea ni vizuri hizi hali zote ambazo zinaendelea kufanyika siweze kufanyika, siweze kumpush na kumsukuma Mama Samia ili hata yeye akasikia amechoka, ndio angalau ule uhuru, ile haki ambao Watanzania wanalilia waweze kuipata. Kwani hao wenye wanakaa hapa wanashambulia, wanasema oh, sijui nini, nyinyi mnafanya sijui what and what, ili hali kuna watu wamekufa mahali fulani fulani. Kuna watu wengi ambao walikufa wakakosa wapendwa wao. And we need justice for those people who died. Hawezi wakakufa damu yao ikapotea hivyo bure. Ni lazima yale kile ambacho walikuwa wanakililia, kile ambacho walikuwa wanakiitisha kipatikane by fire, by what. Najua watu wengine hawatapenda hiki ambacho Mange ameweza kukizungumza, kwa sababu I know sehemu kama Zanzibar inategemea sana utalii. Ndio mliniambia it's okay, Zanzibar mko na airport yenu, ndege zinatoka huko mahali zinatoka pa zina land Zanzibar. But ukweli ni kuwa the moment dunia kushatangazwa dunia mzima that Tanzania is not safe, hata yule mwenye alikuwa amepanga kuja Zanzibar inachukuliwa kuwa iko Tanzania. Uoga unakuwa hapo, unachengeka, you never know what will happen there. So utapata kile kiasi cha wageni ambao wameweza kuingia Zanzibar, you will not compare it with kile kiasi cha wageni ambao waliingia last year when there was peace, wakati dunia ilikuwa inaonekana Tanzania iko sawa, and especially kama vile tunavyojua Tanzania, kwanza especially Zanzibar, ukienda hapo ni mahali pazuri, mahali pa kutulia vizuri. Na Rais Samia Suluhu Hassan anajua hili, na kwa sababu pia Mange Kimambi anajua hivi, ndio mbinu ameweza kupata ya kuweza kumsukuma Mama Samia mpaka amfikishe kwa ukuta. Hapa mimi ninaona vile hii mambo yote inaendelea, vile kila kitu kinaendelea kumove, mahali imefikia ni Mama Samia Suluhu Hassan aamue kustep down, ndio sasa hili joto lipoe, mambo yasawasishwe, yani kila kitu itengenezwe sawa. Because nikijaribu kumwangalia Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ndiye kiongozi wa upinzani, ukiangalia waheshimiwa wengine wenye wako kwa upinzani kama Heche na wengine, hawawezi wakajisusa, hawawezi wakatulia na wakaungana mkono na Mama Samia Suluhu Hassan. Na niliwaambia in case upinzani imefanya hivyo, itakuwa imebetray wananchi. But vile ninaangalia from the look of things, mambo bado ni tight, mambo ni tight, mambo ni magumu. Lakini haya yatakapofanyika, yatakapotimia na yalete matokeo yake, you will find that matokeo yake yatakuwa mazuri zaidi kuliko sasa hivi. Hata yule mtu ambaye yuko Zanzibar anaona yeye yuko sawa, mambo ya utalii inaendelea vizuri, anauza karafuu zake, anaona yuko salama, lakini utakuja kurealize hiki ambacho kinapangwa kikifanyika, matokeo yake utapata double ya kila kitu ambacho unapata. Maana kama ni watalii watakuja wengi zaidi, kama ni uchumi itafunguka zaidi kuliko vile iko sasa hivi. Na mimi kile ambacho ninawaombea ni amani na haki katika taifa la Tanzania. Anyway, kama uko na any views, weka kwa comment section, tuko hapa tunaona. Mlinichanua nikajua Zanzibar iko na airport, ndege zinakuja direct. That is good, we thank God.
Na tunataka hata Tanganyika pia idevelop hivyo. Mbona watu wengine walie lie nini nini? Hapana.